Picha nitakutumia hizo picha ziko. Akaitisha mtoto akasema ati yake anatoa na maziwa. Alikuwa anachukua maziwa anakunywa, anafanyia hivi mtoto kwa uso, anaanza kumtemea hivyo mtoto. After like 2 weeks mtoto akaanza kuconverse. Hadi saizi mtoto wangu ako na miaka 3 na hajaanza kuongea. Niko na hizo picha zote, watu wenye wanasema ni jaba.
No, focus.
So
Nimeblock watu.
yeah.
Mi mpaka sasa kuna vitu mi nakuamini, wewe endelea.
So mimi na
Kunywa maji kidogo. Anita wa Raf, nenda kwa Raf tafadhali. Thank you. I blocked you. Inasikitisha, inauma sana.
so akatoa hizo mavitu zake.
Inasikitisha, inauma sana.
Yeah.
Wewe ni mwanamke huko comment section hapo, badala usikilize namna mtaratara unavyoenda, badala usikilize story, hata we hujui kesho yako itakuwaje, upate mafunzo ndani mwake. Huko hapa kuja kuandika upumbavu. Ninakublock mwisho wa siku, na mwisho wa siku pia Mungu anakuletea mtihani kama huu ndani ya nyumba yako. Ipo siku utamkumbuka huyu Carol. Endelea Carol, thank you.
Yeah. So mi na tukakaa tu na mtoto hivyo, nikaambia Peter, hapa kuna kitu haiendi poa. After tu babako amekuja akafanyia mtoto hizo vitu, kumtemea maziwa, huyu mtoto hajai convulse, ameanza kuconvulse. Anasema hizo ni maugonjwa normal tu, watoto wanagonjekanga, na mi nikanyamazia tu. Peter ikafika place akagonjeka. Wakati aligonjeka ilikuwa kesi ya intestines zimeburst, choo inamwagika kwa mwili, kwa tumbo ndani, hizo vitu unaona.
Oho.
So after tumeenda hosi ilikuwa emergency and then hatukuwa tunataka wazazi wake wajue cause mama yake anakuanga msiku ugonjwa ya pressure na nini, so siku hatukuwa tulikuwa tunawaficha sana juu we thought ni kitu ataenda hosi na turudi home until tukaambiwa tungoje surgeon. So that morning yenye Peter aliambiwa ingie theater emergency, I had to sign juu mi ni bibi yake. Akaingia theater. So wakati aliingia theater, mama yangu akatuambia hii story ni serious, tusifiche wazazi wao juu ni mtoto wao na wanaweza sikia vibaya wajue mtoto wao kuna mali alienda akaingia theater na nini. So mamangu aliwapigia. Babake alikuja hosi mbio. That time Peter ako theater juu alikaa theater almost 6 hours. Babake alikujanga akaanza kuniambia, we ni mchawi, umeroga mtoto wangu na ukalipa surgeon aingie huko ndani ajifungie na mtoto wangu amtoe kidney auze. Yes. Atoe kidney muuze mgawane hizo pesa. So alinitusi akanitusi hospitali until surgeon akatoka akauliza, ulikuwa una sign next of kin ukiwa kama nani? Mi ndo baba yake, ni mi nafaa ni sign. Tunamwambia ilikuwa emergency hii story, kama tungekosa kunini hata ingekuwa ni kesi ingine, unaona. So akakuwa analeta madrama. Peter akatoka. After Peter ametoka, pesa tulikuwa tumeuzauza vitu tulipe bills. Ikafika place sasa tumeuza karibu kila kitu. Sa nikaenda nikasema acha nikuje huku nje niombe help. So tukachangisha pesa. Wakati tulichangisha tukalipa hosi, that man did a video, alifanyanga interview. Hiyo interview iko na nitakushare hiyo utaiona. Aliendanga akafanya interview after ameona nimechangisha pesa, akaenda akasema, mimi tumepanga na mama yangu na tumefungua accounts, hizo pesa zinaingia kwa mama yangu na kwa account yangu. Tumepanga kudhokoma na mtoto wake. Kazi yangu ni pesa zikichangwa ninazurura na gari na wanaume na Boscan, watu wanajua. I used to sleep hiyo hosi, si kutoka hata siku moja nimetoka hiyo hospitali. Akaenda akadanganya kujua alikuwa anataka aharibu kuambiwe nisichangiwe pesa, sasa zianze kuhandoliwa na yeye. So watu hawakuonanga hiyo interview hiyo masaa. So akaendanga akaongea hosi kakuwa sasa imefika place tumeita hadi mapolisi wanakuja juu anakuja anatoa drama. Juu kuna squad alikujanga ameshikiwa ameshukiana visu na sister yangu juu amemkuta akinitusi akiniambia ati niache kukula tu pesa zake za mtoto wake peke yangu nimbaie lori ya mchanga ya kubeba mchanga na mawe. Mi namwambia mzae, mi sina do hizi do, namuonyesha makaratasi, namwambia angalia hizi vitu zote tunalipa huko. So akakuwa analeta vurugu hadi makarao anakuwa hosi. So aliendanga akasema hadi kwa interview anakatazwa access ya mtoto wake, but hasemi, anakuja anatoa drama, ndio maana anakatazwa na makarao kuingia. Unaona?
Nilisikia hiyo interview.
So tukakuwa tunasumbuana na baba yake tunasumbuana. So hata after Peter ametoka hospitali amepona, to some point tuliletananga juu na Peter Nikamwambia yani after all hivyo vyote nimekufanyia. Aliniambia mimi si mimi nilikuwa nimekutuma hata unichangishie ama unisaidie. Mi nikamwambia sawa, but mi sikutoka hata kwa relationship or anything.